أتيت وفي الحشا ألم ثقيل، ومن عيني أنهار تسيل.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد بن عبد الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار عياذا بالله. إخوة الإيمان، في هذا اليوم المبارك وفي هذه الدقيقات المباركة سنعيش مع هذا الحديث الجليل، حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وهذا الحديث رواه الشيخان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه معلق في المساجد أو بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. عباد الله، namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, namtakia rehma na amani kipenzi yetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika siku kama hii tukufu, kwa hii muda mchache tuko nayo, insha Allahu ta'ala tutaishi na hadithi moja katika hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii inawezekana Waislamu wote wamesikia, si mawaidha ya kwanza, labda umesikia, lakini nataka biidhnillahi taala niwafaidi ama niwafaidishe baadhi ya Waislamu pia insha Allahu taala wapate nafasi ya kujua faida ya hadithi kama hii. Hadithi inasimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah, ambaye hadithi hii imesahihishwa na Bukhari na Muslim na imma wengine, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli. Sab'atun si watu saba, sambuli saba ya watu, aina saba ya watu, yudhilluhumullahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaweka chini ya kivuli yake siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo kwamba hamna kivuli isipokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza, ikhwatal iman, ni imamun adil, ni kiongozi mwadilifu. Na uongozi inaanza na washekhe na maimamu ambao wanasimamia umma, kisha chini ya hii uongozi wanaingia kila kiongozi ambaye anasimamia jambo fulani ya Kiislamu, awe ni chairman, awe ni mtu ambaye kwamba anasimamia kitu ambaye kwamba ya Waislamu, hata kama ni mtu ni secretary ama kama ni treasurer ama kama ni nani, mtu yeyote ambaye kwamba anasimamia Uislamu na Waislamu anasimamia, anaingia katika uongozi huu. Idhan Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa viongozi Wakiwa wachaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala wawe waadilifu, basi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataweka chini ya kivuli yake, siku ambayo kwamba hamna kivuli ila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ikhwatal iman? Kwa sababu mnajua wote ya kwamba mumesikia habari ya siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba mzito, ambaye Mwenyezi Mungu anakaribisha jua kwa watu kadri ya maili moja kama sakafu. Mwenyezi Mungu anaweka jua juu ya watu mpaka watu ikhwatal iman wawe ni watu wako ndani ya dhiki na shida, wakati wanapata joto kali ya jua, waliyadhu billah, mpaka wataanza kutoa jasho mwilini. Hadi Mtume amesema alayhi salatu wassalam, kuna wenye jasho yao inawafikia jicho la mguu, wengine jasho yao inafikia mpaka migoti, wengine jasho yao inawafikia kiuno, wengine bega, mpaka utapata kuna mwenye ambaye kwamba jasho yake linammeza yeye, waliyadhu billah. Ni kama kana kwamba ako ndani ya swimming pool, jasho yake imekuja juu yake, wala si jasho ambaye zinatembea, la, kila mtu jasho yake inalingana na yeye. Subhanallah. Kadri hiyo jasho yako ni adhabu. Usifikiri ni jasho tu ya kawaida, bali ni adhabu ambaye kwamba inamweza mtu. Na hiyo jasho mtu anatoa kulingamana na amali yake na dhambi yake katika dunia hii. Idhan siku kama hiyo ambao watu wako ndani ya shida kama hiyo, jua limekaribishwa juu ya kichwa na watu wanatoa jasho, basi kuna wengine hawatapata hiyo taabu, wanakuwa chini ya kivuli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni yao ni imamun adil, ni imamu ambaye kwamba yeye ni mwadilifu, ni kiongozi ambaye kwamba yeye ni mwadilifu, ni mtu yeyote ambaye kwamba yeye anashikilia mambo ya Waislamu ndani yake anafanya mwema. Ikhwatal iman. Ya pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, washabun nashaa fi ibadatillah, na vile vile atapata kivuli siku hiyo kijana mbarobaro, kijana wa nguvu, kijana ambaye kwamba amekomaa, kijana ana mashahawati zake, kijana anaweza ingia madhambi mingi lakini akajizuia, akawa yeye ameleleka na kujilelea katika mafundisho na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameona mabanati wanatembea, yeye hawatazami. Anaona kuna maasi na madhambi mingi ambaye aweza fanya, lakini akaachana nayo. Ni kijana macho yake yanavutwa na mambo mengi ambaye ni mbaya, lakini anazuia macho yake. Mikono yake yaweza ruka maili kadhaa na mita kadhaa, lakini kazuia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kijana ambaye leo peke yake wasichana 100 wamempenda, anaweza kuzini na wote, lakini akawacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kijana ana nguvu ya kuiba, na kitu ambaye kwamba anaiba iko mbele yake na hakuna mtu anaweza mzuia, lakini akasema ni amana, akawacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kijana ambaye kwamba akaleleka na akafuata maamrisho na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye dini ndio inamzuia, imani ndio inamzuia, yani kusikia haya ndio inamzuia, adhabu ya Mwenyezi Mungu ndio inamzuia. Ni kijana ambaye kwamba anajibalance, ni kijana ambaye kwamba anafanya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shabun nashaa fi ibadati Llahi azza wa jalla. Kwa sababu ujana, ikhwatal iman, ni sehemu ambaye kwamba watu wengi wadhani kwa hii ujana wao wanaweza haribu vitu vingi sana. Shahawati inamkumbwa sababu amekomaa, akili yake na roho yake inataka kumrusha katika mabaya, lakini wakati hiyo ni kijana ambaye kwamba ana nguvu ya kujizuia mpaka analazimu takwa na uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka mbali na haya mambo ambayo kwamba ni maovu. Ya tatu, ikhwatal iman, Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, ni mtu ambaye roho yake imefungamana na misikiti. Wakati leo wanaume wengi sana wamegura misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala ya jamaa hawapati, sala ya sunna usiwaiseme. Wanaume 80% na 90 na leo wamegura masjid, hawasali jamaat ndani ya masjid. Kazi imekuwa bora, mashughuli zimekuwa bora, mambo yao zimekuwa mingi, watu wameigura masjid. Lakini huyu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuweka chini ya kivuli yake siku ambaye hamna kivuli ila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mwanamume ambaye amejilazimu, ambaye ameweka kwa roho yake masjid. Hata kama mwili yake iko nje, roho yake iko masjid. Anapiga hesabu, utaenda saa ngapi kusali, utakimbia saa ngapi sala, utaweza enda saa ngapi? Ana ako saa 5, saa 6, anapiga calculation, utafika saa 6:30 au saa 6:45 au saa 7 kamili au kasoro sala dakika 5. Yeye ako tayari, roho yake iko masjid, wakati ako busy na kompyuta yake, ako busy kuhesabu hela yake, ako busy kuandika mabarua zake na macheki zake, lakini roho iko masjid. Inatakikana hivyo. Customer wameingia laini, anapiga hesabu ya kwamba kabla ifike sala, wangapi unaweza wahudumia, wangapi unaweza wabakisha warudi baadaye. Ako ofisini, lakini calculation yake anapiga, na yeye roho yake iko masjid. Wa rajulun, ni mtu qalbuhu, roho yake muallaqun, imefungamana na fil masjid, na mosque. Ni askari washika doria, lakini anahesabu aseme ya kwamba hawa wenzangu watakuja saa ngapi ni wahi masjid, hawa wenzangu watawahi saa ngapi ni wahi masjid. Bali atasema nimpigie simu dakika ngapi kabla ya sala ili wakuje haraka ni wahi masjid. Sababu roho yake hata kama ako kwa doria, hata kama ako chini ya ulinzi, hata kama ako kufanya kazi yake, lakini qalbuhu muallaqun bil masajid au fil masajid, roho yake iko masjid. Ikhwatal iman, hiyo inamaanisha ya kwamba kupenda kwake sana misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaonyesha mapenzi yake kusali katika sala ya jamaa, inaonyesha bidii yake ambaye kwamba ako na bidii zaidi ya huyu mtu kuwahi masjid. Na hawa watu ndio watu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu ndani ya Qur'an, rijal la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salat. Wao wanang'ang'ania nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwahi, sababu ni wanaume ambao biashara yao na mambo yao hayashughulishi wao kumdhukuru Allah. Miongoni ya dhikra ambaye ni kubwa zaidi ni sala. Wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid. Ikhwata al-iman, wanne, wa rajulani, ni wanaume wawili, tahabba fillah, wakapendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si mapenzi ya uongo, bali ni mapenzi ya dhati, si mapenzi ambaye kwamba ya interest, ambaye unampenda mtu kwa sababu anakusaidia, kwa sababu ni rafiki yako, kwa sababu anasimama na wewe, kwa sababu yeye ndio anakulipia jambo fulani ndio unampenda. La, mtu unampenda mapenzi ya dhati kwa ajili ya Allah, kwa sababu anakuamrisha mema, kwa sababu anakukumbusha kuswali, kwa sababu anakufundisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anakuamrisha na anakukataza, ndio unampenda, kwa sababu ni msomaji Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye kila wakati unampata na mushaf mbele yake, au kama hana mushaf ana simu yake, anasoma Qur'an, anasoma dhikri ndani yake. Unampata anasoma adhkari sabahi wal masa, Unafuatilia kisa ya manabii, kisa ya masahaba, kisa ya waulama, unampata yeye kila wakati, hata kama ako kazini kwake anashughulika na mambo ya dini, unampenda. Unamuona anawahi salatul jamaa kila wakati, na unampata kila wakati mnawahi pamoja, au anakutangulia au unamtangulia, unampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ijtamaa alaihi, haya mapenzi ikawakutaniza hawa watu wawili, haya mapenzi ndio inawakutanisha. Naam, wamekutana juu ya kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hamna gharadhi ya dunia. Husemi ya kwamba ni jamaa wangu, husemi ya kwamba amenisaidia na jambo fulani, husemi ya kwamba yeye ndio mkubwa wangu au ni bosi wangu. La, unampenda kwa sababu kulingana na vitendo yake na amali yake na khairati zake, unampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakakutana juu ya haya mapenzi. Watafarraqa alaihi, na wakawachana juu ya ama kwa ajili ya haya mapenzi. Yaweza kuwa mambo mawili. Ya kwanza, mulipendana kwa ajili ya Allah, mukaishi pamoja, munafanya ibada pamoja, munashauriana katika khairati, munakutana katika sala, munasoma Qur'ani pamoja, usiku asubuhi munaamushana, salamu alaikum, alfajiri imefika, mbona sikupati ndani ya masjid? Munaendelea hivyo hadi mtu kama ule aamue kuhama mjini. Yeye amesema hapa biashara yangu imeisha, mi nimetosheka, narudi nyumbani. Mnalia sababu ni mtu mmezoeana katika khair, katika ibada. Unakosa ndugu kubwa ama ndugu mkubwa sana ambaye umemzoea na ukajifunza ukajifundisha yeye, unampenda yeye kuliko kila kitu, lakini leo anakuambia mi nakuaga, mi naenda nyumbani kwetu, sitawahi rudi. Mkaachana kama mnapendana, mnaliliana, yeye akakuacha akaondoka, akahama, lakini hiyo mapenzi bado itaendelea kudumu kwa simu. Kwa nini? Lakini hapo mmeachana, mwili yenu haitokuwa pamoja tena. Hiyo ni moja. Akakuacha akakufa, hizi mbili bado ni moja tu. Akakufa ndugu yako, mulikuwa mkisali pamoja katika safu ya kwanza, mulikuwa mkisoma Qur'an pamoja, mulikuwa nyinyi wawili wote mnasaidia Waislamu pamoja, bega kwa bega, mulikuwa mnafanya ibada tofauti tofauti, lakini akakufa akakuacha, chungu, ndugu yako ameenda. Ya pili ambaye kwamba ni mbaya, mulipendana kwa ajili ya Allah, lakini ukakuta huyu amebadilika tena, dunia imembadilisha huyu. Basi akabadilika, akatoa kanzu, akatoa imani yake, akafuata shaitan. Basi unampatia nasaha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ukimshinda unamwambia hadha firaqu baini wa bainak, tosha, urafiki yetu umekwisha. Nilikupenda kwa ajili ya Allah na leo nakuchukia kwa ajili ya Allah, sababu wewe umevuka mpaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mipaka zake Mwenyezi Mungu umezivuka. Hatujuani tena, hatusaidiani tena, sikujui tena. Naam, sababu ni nini? Sababu kati yako na yeye saa hii upenzi imeisha. Sababu umempenda kwa sababu anasali, sala ameziacha. Ulimpenda anasoma Qur'ani, tena kitabu ameweka nyuma ya mgongo wake. Ulimpenda yeye ni mtiifu, leo ameasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unamwacha, unawachana naye. Naam, ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Watano, ikhwata al-iman, wa rajulun, ni mtu da'atu imraa, mwanamke akamwita, dhatu mansabin wa jamal, mwanamke ambaye yeye anajulikana, ana mansab, amezaliwa katika royal family, watu wako na pesa, wako na cheo, wako na mambo ya dunia yote. Akakuita, kakualika, akakupa kila kitu, kisha anakuambia haitalak, twende bana tufanye zina. Faqala, huyu mchaji Mungu, huyu mtu ambaye kwamba anaogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Faqala inni akhafu Allah, hakika ya mimi namcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siwezi ingia ndani ya dhambi na zina. Wakati leo vijana ya Waislamu, wacha huyu msichana ambaye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatupa nayo mfano. Leo vijana ya Kiislamu wanazini na wakafiri, wanatembea na makafiri. Subhanallah, wacha Waislamu. Subhanallah. Naam, ni ukweli kabisa, sababu tumeona wangapi vijana ya Waislamu ambao wanafanya vitu ambazo kwamba ni ovu mpaka wanapewa wengine ukimwi. Naam, hata juzi nilikutana na kijana ambaye analia, ameenda tukapimwa, alikuwa anaanguka, alikuwa anasikia inaitwaje, kizunguzungu. Kijana kama ule akaenda kupimwa, anafikiri ni malaria, anafikiri tu kidogo damu yake imeenda chini, anashtukia yako na ukimwi, waliyadhu billah. Na hawa wasichana ambao kwamba watu wanarandaranda nao hawakuambii wako na ugonjwa, hawakuambii kabisa, sababu wao wenyewe vile tunasikia wako na uchungu, sababu mwenye amemtilia maybe ni mwanaume, yeye ameahidi hata kama ni mkafiri mbele ya Allah, hajui Mwenyezi Mungu, lakini mbele ya Allah ya kwamba kila mwanaume ambaye atakuwa ataingia kwa mkono wake hatomwacha. Alafu atakuacha? Kalla. Idhan ikhwata al-iman, vijana Waislamu wajichunge, wasifike na sifa hii ya iman ambaye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia tusifike nayo ili tupate siku ya kiyama kivuli. Kuna mwingine atakwambia, jamani bwana, mimi niko na girlfriend, mimi niko na msichana nataka kumuoa, lazima nikutane na yeye, lazima nikae na yeye, lazima nimnunulie chips na kuku, lazima ananilika kwa nyumba yake, nifanyaje? Naam akhi fillah, kutongozwa haikatazwi, lakini kuna mipaka ya Kiislamu. Tutafanya topic inshallah taala kuhusu hiyo Ijumaa ijayo inshallah. Kuna mambo masaba yamefungamana na utongozaji na kutongozwa Muislamu ama msichana ya Muislamu au msichana kutongoza kijana ya Kiislamu. Lazima yapatikane mambo saba, na hiyo saba ukivuka jua uko ndani ya maasiya. Hata kama utamuoa mtaoana tu wazinifu wote wawili, waliyadhu billah. Na hiyo ni jambo ambaye hafai mtu ana imani kusifika nayo, la, hafai. Kijana Muislam, ni nyumba wataka kujenga, ni familia wataka kuunda. Familia kama hiyo lazima uunde ala taqwa min Allah, uunde juu ya uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ianze misingi yake, misingi ambaye kwamba italeta matunda mazuri. Lakini ukianza na mambo mabaya na maasi, basi jua nyumba kama hiyo thamarat, matunda ambaye itatoka ndani yake itakuwa yameoza, itakuwa itaoza. Msichana ambaye kwamba umemzoea na mbaya, ukamzoesha mbaya, basi jua ya kwamba kesho ataweza kuruka, ataweza hata leta mabaya kwa nyumba yako, waliyadhu billah. Idhan ikhwata iman, chunga na wasichana ya wenyewe, ujichunge nayo, ili pia wasichana yenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wachunge. Ikhwata iman, wa rajulun, ni mtu da'atu imra, mwanamke akamuita, ambaye akona sharaf, familia yake ni familia kubwa sana, akona almal, akona pesa, msichana mashaallah, yeye mwenyewe maybe baba yake amemfungulia biashara. Aljamal, mrembo zaidi, msichana kama huyo ambaye akona vitu ya dunia yote, kama ni mali anayo, anakushinda. Kama ni urembo, mashaallah, Allah amemjaalia. Kama ni cheo, ako katika famili nzuri. Msichana kama huyo ndio inatakikana ukikutana naye akikwambia haya jamani zini, umwambie ittaqillah, ogopa Mwenyezi Mungu, na mimi namcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nakutaka kwa halal, nakutaka kwa njia mzuri, sikutaki kwa haram. Kwa hivyo biidhnillahi ta'ala, vumilia hata kama unanipenda, tutaenda polepole inshallah ta'ala hadi tutakapooana biidhnillahi ta'ala. Ya sita, ikhwata al-iman, wa rajulun, ni mtu Tasaddaqa bisadaqa, akatoa sadaka yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatta la ta'lama shimalu, mpaka mkono wake ya kushoto haijajua ma tunfiqu yaminu, yale sadaka ambayo kwamba mkono wake wa kulia imetoa. Hiyo inamaanisha nini? Sababu pesa mara nyingine ukitoa lazima unashika na kushoto, unahesabu na ya kulia. Lakini huyu mtu sadaka akitoa anaficha watu. Hiyo inamaanisha yani almubalagha fil ikhfa, ni mtu kufanya bidii sana kuficha sadaka yake. Hataki watu wamuone akikupatia, hataki akupatie mbele ya watu. Mara nyingine unapata hela imeingia kwa simu yako, mara nyingine mtu anakuita lakini amefunga tu bahasha anakupatia, na wengine hawajui bahasha kuna barua iko ndani ama kuna pesa, hawajui, anakupatia, unaenda nayo, unafungua, unafikiri 1000, unapata 10,000. Allahu akbar. Hadhihi kulluha, hii yote inaonyesha ni mtu kuficha sadaka. Ni miongoni ya watu ambao Mwenyezi Mungu atawapatia kivuli siku ambayo kwamba hamna kivuli ila Mwenyezi Mungu. Je, watu ambao kwamba wanaonyeshana sadaka yao watapata thawabu? Naam. Mwenyezi Mungu mwenyewe amesemaje? In tubdu sadaqati fa ni'mahi, mkionyesha sadaka yenu mupatiane ni neema, mashaallah. Kwa nini unaonyeshana? Kwa sababu nataka wengine pia watoe kama wewe. Na anatoa sadaka fulani, mtu akainua mkono yake, huyu ametoa, mwingine pia atasema kwani mimi pia, kwa nini simshinde? Hii ni khairat. Mwingine pia ainue mkono. Inawezekana thawabu ya ule na ya huyu, ule wa kwanza anaweza kuwa ni double thawabu yake kwa sababu ya kumtangilia. Kwa hivyo sadaka ukionyeshana, ukitoa mbele ya watu, watu wakiona ni neema, hamna shida. Lakini mkificha, ndio Mwenyezi Mungu anasema ina khairi na bora zaidi. Mkificha sadaka ndio ni bora, ni mzuri zaidi, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile mtume wake sallallahu alaihi wasallam kasifu na akambashiria kivuli siku ya Kiyama, siku ambaye haina kivuli ila ya Mwenyezi Mungu. Huyu mtu ambaye kwamba anatoa sadaka na anaficha hadi mkono wake ya kushoto haijajua yale ambaye kwamba mkono wa kulia imetoa, mtu kama ule ni miongoni ya watu ambao wanaingia katika kivuli ya Allah siku ya Kiyama. Ya mwisho, wa rajulun, ni mtu dhakara Allah khalian, dhakara Allah khalian, akakumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa yeye ni mpweke, ako peke yake, ako faragha, ako kwa nyumba yake, ako kwa gari yake, ako kwa ofisi, ako sehemu fulani, akakumbuka Mwenyezi Mungu. Na kukumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaweza mkumbuka Mwenyezi Mungu na roho yako ukaona neema kubwa sana ya Mwenyezi Mungu ambaye amekupatia, amenyima wenzako, au ukaona vitu ya ajabu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuondoshea, au ukaona kuna mambo neema mzuri Allah amekupa, macho yako yakaanza kutiririka machozi. Au dhakarullaha khalian, namaanisha ukakumbuka Mwenyezi Mungu na ulimi wako, ukaingia masjid, ukasali raka mbili, ukachukua mushaf ukasoma ndani, khushu' ikaingia moyoni mwako, macho ikaanza kutiririka na kulia. Dhakarallaha khalian, ukaingia masjid au ofisini mwako, nyumbani kwako, ukaketi ukakumbuka na ulimi maneno moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama subhanallah walhamdulillah. Ukisema subhanallah, kakumbuka kuna watu wanatukana Mwenyezi Mungu hapo nje ambao ni Wakristo. Kuna wengine wanamdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaingia maasi. Kuna Waislamu ambaye kwamba wako na baa, ukaanza kulia. Dhakara Allah khalian, kakumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kando, macho yako yakaanza kulia. Hawa wote ni miongoni ya watu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweka chini ya kivuli yake siku ambayo kwamba hamna kivuli ila kivuli ya Allah, ila kivuli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim ونفعني وإياكم ما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على فضله وإحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. أما بعد، أيها المسلمون، hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam imetutajia sambuli saba ama aina saba ya watu ambao watakuwa chini ya kivuli ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba hamna kivuli ila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ni hawa aina saba ya watu tu ndio watakuwa chini ya hiyo kivuli, au kuna zingine ambazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutajia? Ikhwata al-iman, majibu ni kuna wengine pia, lakini ndani ya hadithi kama hii imetajwa saba. Kuna hadithi nyingine zimezitaja ya kwamba mtajiri ambaye kwamba yeye mchaji Mungu, ambaye tena ni mtu ambaye kwamba mwaminifu, mtu mwingine ambaye kwamba umemdaisha deni, amekukopesha 20,000, basi akakwambia na kulipa end of month, halafu mwezi ukiisha akakosa, ukamwahirishia. Huyu mtu ambaye kwamba amemwahirishia huyu mtu ile deni yake, yeye pia anaingia, na kuna wengineo wengi ambayo time ni fupi sana ama wakati ni kidogo. Kwa hivyo ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu akitufikisha Ijumaa ijayo tutaishi na ama al-alaqatu baina al-jinsain, uhusiano kati ya mwanaume na mwanamke ambaye si tunajua kama shukansi. Je, katika dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesemaje? Ama kutongozwa msichana, Uislamu imeweka mipaka gani? Uislamu inataka yani Muislamu afanye aje? Kwa sababu kutongozwa si haram. Hata watu walikuwa wakitongoza, masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanatongoza, wengine wanatuma watongozewe. Kuna msahaba mmoja nakumbuka, watu wanne wakamtuma, watu watatu, yeye ndio wangapi? Wanne. Msichana ambaye kwamba Umar akamwambia nataka msichana fulani, enda uninunulie. Mwingine pia, mwingine pia, yeye pia. Msichana alikufiwa na bwana yake, na yeye pia alikuwa anataka msichana. Na huyu alikuwa ameoleka na akaachika sababu bwana yake amekufa. Alipoenda, angalia, hakukuwa na chuki na watu, hakusema ya kwamba mimi ndo nakutaka kwanza, hapana. Amesema msichana yeye fulani amenituma anakutaka, ambaye ni Amir al-Mu'minin, nafikiri ni Umar bin Khattab. Fulani mwingine pia anakutaka, fulani mwingine pia anakutaka, na mimi pia nakutaka wewe. Akasema basi wacha ishe, nitakuoa wewe. Hajaogopa ati Amir al-Mu'minin atakukata kichwa, la. Uamuzi ni ya msichana. Kwa hivyo hiyo mambo yote iko katika dini, lakini kuna njia ya kupita insha Allah taala. وعلى هذا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه بقوله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعلنا آمنين مطمئنين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، أصلح لنا شأننا كله، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأقم الصلاة.
أتيت وفي الحشا ألم ثقيل، ومن عيني أنهار تسيل. أنا الموجوع من ألم الخطايا، بكيت فهل سينسى